Always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Almighty Infinite Father, faithfully loving your own. Here in our weakness you find us falling before your throne. Oh, we are falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for.
Watu haya basi, ni wakati mwingine mwema
You are the one that we praise.
ambapo bado tunawakaribisha
You are the one.
kwa nafasi ya pekee katika maeneo haya ya veterinary. Yes. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha maeneo haya. Tumekuwa tukienda katika sehemu tofauti tofauti, lakini kwa siku ya leo ni siku kubwa ambayo tunashukuru Mungu kwa kutupatia tena nafasi nyingine ya kuweza kusimama katika maeneo haya. Wakati nilipokuwa nimesimama maeneo haya, hakukuwa na barabara kama hizi. Ilikuwa ni barabara ndogo inaenda Matisi na ingine pia ilikuwa inaenda huko sehemu ya huko. Kwa hivyo ni miaka ya zamani. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, na Mungu ako na kusudi kubwa sana kuweza kutufikisha tena maeneo haya. Kwa majina yangu naitwa Fred Kerengai, ni mwinjilisti wa habari njema na nawapenda sana. Ndio naona tumesimama hapa tukasema leo badala ya kupumzika na kutembea, hatuweze kuwaletea ujumbe wa mwisho, kwa sababu Roho wa Mungu anazidi kuondoka duniani, lakini wale ambao wanakaa duniani hawajui. Hiyo ndio ajabu kubwa, kwa sababu nyakati ambayo tunaishi, Biblia inasema ni nyakati za hatari. Natangulia na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza, lakini wanadamu ambao wanaishi ni kama waoni hatari ambayo iko. Soma nasemaje? Ni kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa kwanza. Usikie tunaishi nyakati za hatari. Saa hizi wanadamu wote wanaishi kwa uoga, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Roho wa Mungu anazidi kuondoka duniani na wanadamu wanakaa duniani hawajui. Hebu soma nasemaje? Ndiyo, Timotheo wa kwanza 3:1.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la soma kitabu cha Timotheo wa pili 3:1. Siku za mwisho watafunguliwa na hiyo kijana utasomea, utakuwa ni msomaji mzuri.
Timotheo wa pili 3.
Wacha asome, patie asome, ajifunze. Ndio itakuwa ni vizuri sana na ili aweze kuelewa na aweze kujua ni wakati gani tunaishi. Nasemaje? Timotheo wa pili 3:1.
Lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
ati siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Hatari ambayo Biblia inajaribu kuelezea ni hatari saa hizi unapokaa nyumbani mwako uko na uoga. Unapotembea barabarani uko na uoga. Kuna hatari ya magonjwa ambayo yanakuja katika ulimwengu wa leo. Leo nasikia tulikuwa na mjamaa jioni, lakini kesho asubuhi hapatikani. Unashindwa kwani kuliendelea aje? Inasemekana sukari ilimpata, akalemewa na sukari, presha ikapanda, hakufika hospitalini. Kwa hivyo wanadamu ambao wanakaa katika dunia wanaishi katika nyakati za hatari. Ndio Biblia inasema ni wakati wa hatari, na ni wakati ambapo tunaambiwa Roho wa Mungu anazidi kuondoka duniani. Manabii walipokuwa wakiona katika nyakati ambayo tunaishi, walisema ole wanaoishi katika nyakati hii. Kwa hiyo jioni ya leo mimi nitaenda kuongelea Kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili, yaani kurudi kwa Yesu mara ya pili katika ulimwengu. Na Yesu alipokuwa hapa duniani hakukosa kuelezea watu habari ambayo inaelezea kwa kurudi kwake mara ya pili katika ulimwengu. Biblia ndio imetaja mambo haya yote. Kwa hivyo kama unasoma Biblia utajua ni wakati gani unaishi na ni wakati gani ambao tuko. Saa hizi tuko nyakati ambapo Kristo anarejea mara ya ulimwengu duniani, na atakuta watu wengi hawatakuwa tayari, na hatutakuwa tayari kwa kurudi kwa Yesu wakati parapanda itakapolia. Wakati huu ndio tutaweza kuwa tayari na kutengeneza njia zetu, na Yesu atakapokuja mara ya pili tutakuwa tayari. Kwanza ninarudi katika maandiko ambayo Yesu anaelezea vizuri sana alipokuwa akiondoka katika dunia hii atakuja, na watu walimuelezea, utuambie siku ya kuja kwako. Hebu soma kitabu cha Mathayo 23 24 mstari wake wa 3. Naongelea kuhusu kurudi kwa Yesu kwa sababu katika unabii wa Biblia imeweza kuelezea matukio ambayo itafuatana ambayo inaonyesha kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani. Somo ya kwanza inasemaje? Soma.
Wakati huo
Aha, wakati huo
mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapo, au
soma mstari wa 3, 24 verse 3. Inasemaje?
hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha wakisema nini?
wakisema, tumwambie, mambo haya yatakuwa lini?
Tuwaambie mambo haya yatakuwa lini
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
na dalili ya kuja kwa Yesu
na ya mwisho wa dunia?
Kwa hivyo wewe unakaa katika dunia. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, walimwendea Yesu baada ya kukua katika ule mlima, na wakakaa chini wakaambia, tuambie dalili, mambo haya yatakuwa nini, dalili ya kurudi kwako mara ya pili na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo 24 yanaelezea matukio haya yote ya kuhusu Yesu. Alijibu hayo maswali. Yesu hakukosa kujibu, alijibu haya maswali yote katika kitabu cha Mathayo 24. Na baadhi ya mambo ambayo aliweza kujibu, alisema ya kwamba katika ulimwengu wa leo kutakuja na uongo kwanza. Hiyo ndio dalili ya kwanza ya kuonyesha Kristo anarudi mara ya pili. Watu wengi wanaokaa katika ulimwengu sio watu ambao wanaongea ukweli, kutakuwa na uongo mwingi sana. Hebu soma kitabu cha Mathayo 24 verse 3, verse 4 inasema namna gani?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo itakuja katika ulimwengu ni kudanganywa, watu kudanganywa na kudanganyika. Hiyo ndio dalili ya kwanza ya kurudi kwa Yesu mara ya pili katika dunia. Akaambia kwamba kutakuwa na uongo mwingi sana. Jambo la pili, ukisoma mstari wa 5, aliwaambia, soma inasemaje?
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo,
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa inasema ya kwamba wengi watakuja kwa jina la Kristo na watadanganya wengi katika ulimwengu wa leo. Ndio maana saa hizi yani kunakuwa na uongo mwingi sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni vizuri uweze kuwa unajisomea Biblia, kwa sababu dunia ambayo tumekaa ndani ya kanisa kuna uongo, ndani ya dunia kuna uongo. Kwa hiyo kuna uongo mwingi, na ile ambayo itakusaidia ni kujisomea Biblia. Mstari wa 12 Yesu akaendelea kuwaelezea. Soma inasemaje?
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa watu wengi itaweza kupoa. Hiyo ni dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa sababu watu wamekaa katika ulimwengu wa leo, na hata wengine wamekaa hapa kama ni nyumbani, hawajui siku moja wataacha yote. Na hii dalili ambayo Yesu aliweza kuelezea, aliweza kuelezea dalili yake ya kurudi kuchukua kanisa mara ya pili.
Na akasema ya kwamba ahadi ya kurudi kwa Yesu ilitajwa na malaika, ikatajwa na wanadamu, na hata Yesu ye mwenyewe alianza kutaja kurudi kwake Yesu mara ya pili katika ulimwengu. Kitabu cha Mathayo 24, 14, Yohana 14 mstari wako wa kwanza, maneno ambayo kutoka katika kinywa Yesu anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Hebu soma inasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndiyo.